Warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Tumepata habari nzito sana za watu wa kusilimu na mashallah ni vizuri kuzungumza na watu kutoa yale yaliyoko katika moyo wao, na ndio pia wale Waislamu ambao wako Kenya, wako kila sehemu, ukipatana na mtu wa kusilimu unajua bado ni mtu anafaa kushikiliwa na mambo ya dini sana. Umesema uliposilimu amekuita Halwa Wangari.
Halwa Wangari.
Halwa Wangari, asante sana. Kabla hujasilimu ulikuwa unaitwa nani?
Kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Grace Wangari.
Grace?
Grace.
Grace Wangari.
Yeah.
Oh, Grace Wangari.
Yeah.
Asante sana. Ehe, umezaliwa wapi Grace Wangari na umelelewa wapi? Alafu ilikuja kujaje ukapata Uislamu? Kwa sababu kama mimi ni mtu wa kuzaliwa Kiambu, nimelelewa pande hizo. Sasa wewe umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na ilikuja kujaje ukapata hii nuru ya Uislamu?
Kuzaliwa nimezaliwa huku Nairobi hapa pa Ruben na nimelelewa hapa hapa Ruben.
Mashallah. Mashallah.
Ingawa nyumbani ni Murang'a Kangema.
Murang'a Kangema.
Yeah.
Ehe.
Sasa mimi safari yangu ya Uislamu ilianza date 2012. Mwaka wa nini? Ilikuwa ni year 2012. Wakati nilikuwa niko college, nilikuwa na ile tu matamanio but sikuwa nimeingia. Nikawa masiku zikapita hivyo, mwezi mmoja ukapita, nikaja nikamwelezea mama. Mama hakuwa na pingamizi yote, ingawa sasa maneno ya nje ndio ilikuwa inafanya akatae niingie. Mara sijui Islamu inahusishwa na ugaidi, majini, ikawa amekataa niingie. Nami nikawa tu hivyo, but niko na ile tamanio la kuingia. Nikafanya hivyo mpaka 2013. After that ilikuwa ni mwaka wa 2014 nikaenda Mombasa kazi. Ikawa pale nilikuwa na marafiki wengi Waislamu. Nikataka yeah.
Kazini Mombasa. Aha.
Nikawa niko na marafiki wengi wa Kiislamu. Sasa ni yangu ilikuwa tu nile nifuatilie nijue dini ni vipi kabla sijaingia. Nikawa niko hivyo nikawapeleleza, nikaona hata hakuna tofauti tu ilikuwa tu ni huku ni Yesu, huku ni Allah. Nikawa basi hivyo nikiwa kwa Coast nikakuwa nafunga na ile tu kuswali, but sijui kuswali, ile tu hizo kurukuu, kusujudu, hata bado sijasilimu.
Umesilimu ndio unafunga ama bado? Yaani ulikuwa unafunga na bado hujasilimu?
Yeah, na ile sijui kuswali but nafanya zile kusujudu, kurukuu.
Aha.
Yeah, but bado sijasilimu.
Naam.
Nikawa tu niko hivyo, nikawa ile mvuto inanivuta zaidi nikiwa tu kwa hivyo Coast. Nikakaa hivyo mpaka 2017 nikarejea huku. Kurejea huku bado nikakuwa tu niko na ile navaa mavazi but siwezi fanya kitu yote.
Naam.
Najitanda tu vizuri. But sasa sitaki kuambia sababu nilikuwa na pingamizi mbeleni.
Naam.
Yeah, nikaa basi tu niko hivyo najitanda vizuri. Niko tu hivyo but siendi kanisa.
Na ulikuwa ukienda kanisa gani? Kabla hujasilimu?
Kabla sijasilimu kuna ingine nilikuwa naenda tu hapa. Ilikuwa najiita Jesus Hope.
Oh, Jesus Hope.
Yeah, ministry.
Naam, sasa uko Mombasa ukaendelea hivyo.
Yeah, but hata kwenda kanisani yangu ilikuwa ni kama kulazimishwa, but niko pale but akili kwa Kiislamu.
Oh, akili haiko pale, yaani unalazimishwa na family na nini. Mashallah. So Mungu alikuwa anakupa hidayah tangu zamani. Naam.
Yeah, nilikuwa tu niko pale hata mahubiri ikihubiriwa kilango tu kwa Kiislamu.
Aha.
Sawa, after kutoka Coast kuja huku nikawa bado nawiga tu ile mtindo, but sitaki kusema, sitaki kukiri kwa mdomo kwamba
Naam, yaani hutaki ile kusilimu lakini bado vitendo ni vile vile.
yani nilikuwa natamani kuingia but ile kuongea kueleza watu.
Naam. Oh.
Yeah, sababu mbeleni nilikuwa na pingamizi pia nilikuwa naogopa.
Naam.
Yeah. Ikawa niko hivyo hivyo nikakuja nikaanza kumfuatilia Saida. Sijui kama mnamjua, huwa na nini hapa hapa.
Mm.
Yeah, naenda tu kwake but nilikuwa naenda kumtembelea ndio nipate ile mawaidha but simuelezei.
Naam.
Yeah. Sasa ilifika siku nikaja nikamwelezea. Nikamwambia huwa natamani Kiislamu. Akaniambia nasiingie. Nikamwambia sasa kuingia naweza ingia but sasa pingamizi. Sijui atanichukulia vipi. Ikawa basi hata niko hivyo but nilikuwa naenda kwake hilo.
Hilo tu kufuatilia tu, but ikawa iko hivyo iko hivyo, tukaenda mamiaka ikapita. Siku moja ndio nikakuja nikaambia mamangu nataka kuingia Kiislamu. Nilimrudia tena nataka kuingia Kiislamu. Akaniambia na nini imekufanya uka nini inakuvutia vile
Ya nini hiyo inakuvutia kwa Uislamu?
ya nini umeiona ndio maana unataka kuingia?
Aha. Naam.
Nikamwelezea tu hivyo, mi hata sijafunza na mtu yote, lakini naiona ni ile dini ambayo inaweza niongoza mimi, sababu hata ukiniambia niingie huko, si akili yangu haiko huko kabisa.
Naam.
Nikawa akaniambia ni sawa, uamuzi ni wangu. Sasa hapo sasa na pingamizi. Akaniambia uamuzi ni wangu. Alafu sasa kitu kingine penye sasa nimeandikwa mpaka wa leo nafanya na Waislamu watupu. Kasoro by that time yeah, nenye sasa ameshakulia kwenye dini.
Naam. Mashallah. Aha. Aha.
Nikaenda nikamkalisha boss siku moja nikamuelezea. Akaniambia kabla hujaingia mwanzo tulia, usi umeingia pale sababu ya mtu ama kitu yote, alafu baadaye utoke.
Ya.
Yeah. Ikakaa hivyo mwezi mwezi. Nikakuja nikamwelezea mimi mwenyewe nimetulia hata nitoke kitambo. Ninayo tamania kuingia Kiislamu. Akaniambia ni sawa, kwenye kuna msikiti? Nikamwambia ya. Akaniambia nenda ukatafute ambaye atakusilimisha.
Naam.
Ikawa nikaja huku, siku ya kwanza nikaja nikapita. Nilikuwa bado na ile uoga.
Yaani unakuja unapita hapa msikitini na unataka kusilimu.
Ya, napita, nilikuwa napita naenda mpaka huko.
Aha.
Nafika kwa barabara kwa mwisho, narudi tena, narudi nyumbani.
Tena unarudi. La haula wala quwwata illa billah.
Ila hata nikirudi nyumbani usiku bado nasikia yani siko comfortable na inanisuta.
Aha. Naam. Yaani kuna kitu bado inakuvuruta. Naam.
Yeah, inanisuta. Nikakaa wiki moja, nikasema saa uamuzi ni vipi, nichukue dini ama niwachane nayo? Nikaja tena hivyo siku ya pili, after one week nikarudi tena wiki ya pili. Nikaja nikapita tena hivyo hivyo na nikarudi. Nikaenda kwa mama Sherif. Nikamuuliza naweza pata imamu? Akaniambia imamu hata yuko karibu. Nikamwambia naweza mpata vipi? Akaniambia, nikamwachia namba, nikamwambia in case ukimwona imamu umpatie namba nipigie.
Mhm.
Akaniambia ni sawa. Nilikawia hivyo nikakawia, mwezi ukapita. Nikasema uamuzi sasa ni wangu. Mimi mwenyewe nitaenda, mwenye ataniambia ni sawa.
Maanake hujapigiwa simu, ule hajafikisha, alafu sasa umeamua sasa ukuje moja kwa moja.
Sija
Naam.
ya. Nilikuja ikawa ilikuwa ni on Friday mida ya saa 10.
Aha.
Nikaja nikaingia hapa nikampata Ustadh Abdurrahman, nikamwelezea, akaniambia ni sawa, ina shida.
Naam.
Akanielekeza huku saidi kwa wanawake nije niketi hapo after kuswali, atakuja kunisilimisha.
Naam.
Mashallah, alikuja wakiwa na mzee Yusuf, nikasilimu, na ndio hapo safari yangu Islamu imefika mpaka sasa hivi.
Mashallah, mashallah. Sasa ukiwa kule college bado ulikuwa unasoma na Waislamu ama ni tu hilo bado college tu ulikuwa tu unapenda Uislamu?
Nilikuwa napenda, lakini hata sijaisoma na Waislamu.
Okay. Oh, ni kazi tu umefanya na Waislamu.
Ya, kazi nimefanya na Waislamu Mombasa penye niko kazi pia ni Waislamu, na marafiki wangu the higher percentage walikuwa ni Waislamu.
Naam. Na sasa wakati umesilimu kutoka kwa Ukristo, alafu watu wa nyumbani apart from your mother au watu wengine maybe cousin nini walikuchukuliaje yani?
Hata hawa hata hawakuwa na pingamizi, kila mtu alifurahi.
Oh, mashallah. Mashallah, mashallah.
Yeah.
Hiyo nzuri. Na wewe unaona change gani wakati ulikuwa Mkristo sasa wewe ni Muislamu?
Nimeona changes kubwa sana mwanzo, hata ninaona sijui after kusilimu, sababu hata kule ile nini kukiri ile shahada ni kama kulikuwa na kitu ambayo ilikuwa yani, nilisikia kitu imeshanitoka, hata nilikuwa karibu nibubujike na machozi.
Naam. Mashallah. So wakati umetamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ukasikia kuna kitu kubwa sana imekutoka.
Yeah. Yeah.
Aha.
Ya, sasa hapo ndio ilikuwa safari yangu na ndio basi mpaka leo naona tu niko sawa kwenye hii dini.
Mashallah, mashallah.
Yeah.
Na wakati umeingia katika Uislamu, we ni mmoja katika wale nimeelezwa huwa una attend madarasa sana. Umeonaje baada ya kusoma sasa Uislamu? We mwenyewe umeusoma Uislamu, manake nimeelezwa mashallah katika madarasa umeendelea vizuri.
Yeah, sasa
Masomo unaona pia yanakuchange ama yako namna gani?
Yamenibadilisha. Mwanzo hata nimefurahia kusoma kwa sababu hata kabla sijaingia nilikuwa naelezwa na watu wengi ati Uislamu ina sheria nyingi na ambazo sasa ina vikwazo vingi.
Naam. Naam.
Yaani sasa unaweza fanya hii na ukose kufanya hii. Ni kweli kunayo hivyo, lakini sasa si ati wanakuwekea vikwazo kwa njia mbaya.
Naam.
Wanakuweka kwa njia mzuri, pia sheria zao ni sheria mzuri. Na after kusoma mi nimeona tu niko sawa, hata sijaona kitu yote ambayo imeniudhi.
Na wakati wewe sio Muislamu ulikuwa unaambiwa kuna majini, Waislamu watu wa majini, Waislamu wanafanya. Tangu ingie umeona kuna jini yoyote umepatana nayo labda umeiona mahali ile ulikuwa unaelezwa?
Hata sijaona. Hata sijaona. Mwanzo hata nilikuwa naambiwa ati wanawake huwa hawaruhusiwi kwenye mosque sababu ya kitu kama hiyo majini. Wanaume ndio wanakuja. Na haswa nilikuwa naambiwa ati majini yapatikana ila siku ya Idul Adha mnachinja majini.
Oh, wakati tunachinja ulikuwa unaambiwa tunachinjia majini.
Yeah. Yeah.
Aha.
Sasa ikawa tu ni hivyo, lakini sasa after mi kuingia sijapatana kitu kama hiyo, wala hata sijasikia kitu kama hiyo katika mosque, sijasikia kitu yote.
Naam. Aha. Na wala hujaona jini yote akichinjiwa.
Hata sijaona.
Kwa sababu sasa huyo ni ushirikina. Mtu yote akichinjia jini ama nini, huyo ni ushirikina na anakuwa ametoka katika twaha ya Uislamu, yani ametoka katika njia ya Uislamu. So hiyo ni kufuru hiyo.
Yeah, na kuna hiyo dhana pia wengi walikuwa wanasema haswa Waislamu wanaabudu mwezi na Mtume Muhammad, but mimi sijaona hiyo.
Ehe. Naam. Na wakati umesoma hujaona mahali inaposema uabudu Muhammad wala mwezi.
Sijaona wala hata sijasikia wala hata sijaona Muislamu yote ambaye anaabudu kitu kama hiyo.
Hizo ni propaganda nyingi sana, kwa sababu mimi kabla sijasilimu nilikuwa naambiwa ukitaka kusilimu unatoa trouser, unatoa nguo ya ndani, unainama, unachapwa na mayai saba yaliyooza. Unaona eh? Ambao ni propaganda tu ambao ziko huku nje nyingi tu, yaani watu kwa sababu wasajua Uislamu uko na matunda, ndio unaona wanajaribu kuleta propaganda nyingi kuhusiana na Uislamu. Lakini alhamdulillah watu daily kila wakati wanasilimu. Hivi sasa wewe kwa sababu umesilimu na ukawa katika Uislamu, unaweza mueleza mtu namna gani, mtu ambaye labda anahofia kuja katika Uislamu, amepewa hizo propaganda, wewe sijui kuna hii na hii na hii na hii, unaweza kumuhusia namna gani?
Ambaye amesikia jambo kama hilo, sijui hizo kusikia tu, ningesema ni heri mwenyewe aje ajionee, sababu kusikia utasikia mengi na utachukia kitu kwa sababu ulisikia. Sasa mimi ningemuhimiza mtu yote yule pale, yeye mwenyewe afanye uchunguzi ama yeye mwenyewe aje aelekezwe, asisikie za huko nje.
Do you regret to be a Muslim?
No. Si regret. Hata kuna ambaye aliniuliza hivyo mchungaji, nikamwambia hata nikawa sasa kwa mfano nimeshatoka Kiislamu, naweza ipatia Kiislamu dini ya kwanza, yani in categories. Kiislamu naweza ipatia nini iwe number 1.
Okay.
Yeah.
Mashallah, mashallah. So karibu sana katika Uislamu, dini ya amani, dini ya upendo na dini ya watu kushirikiana na kukaa pamoja na kuishi namna inavyotakikana na dini namna inavyoamrisha.
Asante.
So madrasa unaendelea vizuri?
Naendelea salama.
Mashallah.
Kwa sasa nimefika kwa Quran.
Umefika kwa Qur'ani.
Yeah.
Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na pia Qur'ani utamaliza mashallah. Na ndio juhudi ambao ni nzuri zaidi kwa watu ambao wanaosilimu, pia wajaribu kusoma, kwa sababu kusoma dini ndio utafahamu mambo mengi na ndio utajua mengi ambayo yako katika dini. So your mom sahi hana vita na wewe?
Hana vita, but huwa nasikia fununu pia yeye kana kwamba anataka kuingia, but ni ile bado ni kama hayuko sure.
Oh, so bado unasikia fununu ni kama anataka kuingia.
Yes, sababu baada ya mimi kuingia ameonana nimebadilika kabisa. Na
Ile zamani ulikuwa unadunga trouser na nini na tumbo cut na nini.
mimi nilikuwa navaa trousers, but tumbo kati bado.
Okay.
Trouser, mini skirt, mini dress. Yeah.
Lakini sasa ameona ile mabadiliko.
Yeah. Alafu pia anasema ile ukarimu wa Kiislamu kulingana na yeye pia yeye huwa anaambiwa, but sasa alikuwa atakushuhudia na mimi. Yeah, na
Na wewe wakati ulikuwa unavaa trouser, miniskirt, na saa hii kila siku ukitoka kwa nyumba unajistiri vizuri, yaani unajihisi namna gani? How do you feel?
Mwanzo vyenye ulikuwa unatoka na trouser na nini, na sasa unajistiri vizuri, unatoka ukiwa unajistiri vizuri, yani umejifunika vizuri. Kwa sababu kuna watu wengi wanasema Waislamu mnakandamiza wanawake, hamwapatii freedom, hamtaki watembee wakiwa uchi, mnawaambia wajistiri vizuri. Wewe how do you feel wakati umejifunika vizuri?
Mi kivyangu mi huwa nasikia tu niko sawa kulingana na maisha yangu ya mbeleni na saa hii. Kama saa hii huwezi niambia nitoke na trouser wala hata kuvaa trouser, mi kwangu hapana. Kujistiri naona niko sawa.
So wakati umejistiri ndio uko comfortable
Yeah, comfortable kabisa.
kuliko wakati ulikuwa unatembea na miniskirt.
Yeah.
Mashallah, mashallah, hiyo ndio mzuri. Allah naye akuhifadhi hivyo hivyo, Allah naye akuhifadhi. Okay.
Mama tunaweza mtembelea.
Inshallah mama, utapanga wakati mmoja, wakati labda naweza pia tukaenda tukamsalimia.
Nitapanga. Yeah.
Utapanga kama tunaweza msalimia ni mzuri.
Yeah.
Tukasikia labda hata yeye labda ni yale tu anasikia, labda kuna mawili matatu angependa kujua katika Uislamu na nini, labda hajapata ile chance, lakini manake watu wengi kutoka sehemu ambao nimetoka ya Mount Kenya, wengi ni Uislamu hawajajua. Nimekuja kugundua, ndio unaona mtu anakuchukia ukiwa katika Uislamu, anakutenga, anaona ni kama umeingia dini ya Waswahili. Mostly katika Central wanaambianga watu hivyo ati we nuraigirire dini ya Athweli, yani umeingia dini ya Waswahili, kwa sababu wao katika mentality wanadhani Uislamu is associated na watu wanaongea lugha ya Kiswahili.
Yeah.
That's the problem, kwa sababu hawakuelezwa kuwa Uislamu dini ya watu wote na ni dini ambayo haibagui kabila yote wala uzuri ya mtu yoyote wala ubaya ya mtu yoyote. Yani wewe haikuangalii sura yako. Mwenyezi Mungu anaangalia takwa, yani anaangalia ile imani ambayo uko nayo. Na mbora katika watu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi, sio yule ana pesa ama yule ana nini, na ndio hivyo. Na ulikuwa unaambiwa ati Waislamu wanazuia wanawake kuja kwa msikiti juu ya majini na nini, lakini umeona kuna msikiti upande ya wanawake na upande ya wanaume. Umeona hiyo?
Yeah, nimeona hivyo.
Na umeona change kuliko ile kanisani watu kuchanganyika wanawake na wanaume. Umeona kuna change kwa sababu Waislamu wanaume wako kando na wanawake wako kando.
Yeah, nimeona.
It's a big change.
Yeah.
Mashallah. So karibu sana katika Uislamu. Sijui kama una yoyote ya kuongezea.
Ya kuongezea ni kuwahimiza. Pia mi nitawahimiza mtembele huko Kangema. Huko Kangema hakuna msikiti kabisa.
Kangema najua hakuna msikiti.
Yeah. Msikiti utaipata town, na ukipata town pia ni safari kutoka Kangema mpaka huko almost 200.
Okay.
Transport.
Yeah.
Yeah.
Ndio upate mahali msikiti iko.
Yeah.
Mimi najua pande ya Central kuna mtihani sana kuhusu Uislamu, na tunawahimiza pia watu wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, unatakana watu kuingia mashambani sana, manake watu mashambani ndio dini inahitajika zaidi, lakini ndio hivyo, nguvu inakuwa iko kidogo upande wetu, ndio saa zingine huwa tunashindwa kutembea zaidi, lakini Allah ataleta nusra pande hiyo ya Kangema, wapi huko sehemu hizo zote kutoka Kangema kuna hiyo ng'ambo Mathioya, hizo area zote najua kuna mtihani, manake ni Murang'a County. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na atatujalia na atatufanyia wepesi na tutaweza kuingia katika hizo sehemu. So karibu sana katika Uislamu na feel free, sisi ndugu zako katika Uislamu na hao wengine dada zako katika Uislamu. So ndio hivyo tunaishi kama mandugu na madada, kwa sababu Waislamu wote ni mandugu. So ukiona Muislamu popote umemwona, unajua ndugu yako huyu, unajua ni dadako. Na ni vizuri wewe haukupitia ile kutengwa na mamako na nini na nini, hizo zote Mwenyezi Mungu alikufanyia wepesi na wewe umeupenda Uislamu, so endelea kusoma Uislamu na ukiendelea utayajua mengi. So karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Takbir. Ehe, njoo na wewe usome hapa. Shikilia hii kwa mdomo. Ehe.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Yasalu ayyana yaumul qiyama. Fa iza barika al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsi wal qamar. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Takbir. Sasa aje msichana mmoja naye atusomee hadithi. Si mnasoma hadithi? Aje msichana mmoja asome hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. La tajasas, msichunguzane. Rawahu Imam Bukhari.
Elezea hadithi.
Mtume amesema mtu akifanya jambo usimchunguze chunguze.
Naam, ametoa hadithi ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wala tajassasu, wala msichunguzane. Kwa hiyo haifai Muislamu kuchunguza aibu za Muislamu mwenzio ukienda kuzisema. Tumeelewana hapo eh? Kijana naye mwingine aje tusomee hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna la nasta'inu bimushrik, hakika sisi hatutaki msaada kutoka kwa mushrik. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, saumu junna, saumu ni kinga.
Ametoa hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna la nasta'inu bimushriki, hakika sisi hatutaki msaada kwa mushriki. Kwa wale watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu haifai tutake msaada kutoka kwao. Inafaa tutafute msaada kutoka kwa nani? Inafaa tutafute msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, dua. Hivyo atakuja kijana mmoja na msichana mmoja watilie dua wageni wetu ambao wamekuja, ambao wametoa sadaka zao, Allah awazidishie. Kijana mmoja na msichana mmoja. Shikilia hii. Tia dua.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba usaidie wageni wetu, wape riziki, wape shifa, Mungu tunakuomba usaidie familia zao, wape maisha marefu. Mungu tunakuomba usaidie watu wenye wamedonate chakula, wape riziki, wape shifa, wape maisha marefu. Mungu tunakuomba uwasaidie.
Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba saidia wageni wetu, wape riziki, wape shifa, wafungulie njia zao za riziki. Allah, tunakuomba watimizie haja zao. Allah, tunakuomba wasaidie na familia zao, wape riziki, wape shifa. Allah, tunakuomba wape mwisho mwema.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanika. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Falakal hamdu hatta tardha walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Assalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Nikumbushe jina, wanakuita nani?
Ratemo Obedi.
Eh?
Obedi.
Obedi. Asante sana. Kwa leo ungependa kuuliza swali gani au ungependa kujiunga na Uislamu?
Leo niko na nitauliza swali.
Na uweke sauti kidogo, najua wale nao alafu wamelenga spika huku direct. Sasa nao ndio hali ndio hivyo, na maspika nao ndio hiyo, masikio yetu ndio hiyo, lakini hakuna shida, lazima ujumbe ufike. Ongeza ka sauti. Swali gani uko nayo?
Swali ningependa kuuliza,
Naam.
mara nyingi naona Wakristo sisi unajua tukiomba mara nyingi unapata wanapiga magoti,
Wakristo wakiomba wanapiga magoti.
lakini kwa Waislamu wao wanapiga magoti alafu tena lazima
Wanapeleka uso chini.
Sasa ndio nilikuwa nauliza Wakristo hapa na Waislamu tofauti inatokea wapi sasa hapa?
Tofauti ni kubwa sana.
Kama kuna makosa.
Kuna makosa makubwa mno, kwa sababu ni kuonyeshana kuwa Wakristo hawaamini labda Biblia yao, lakini Qur'an inatuambiaje? 22:77 Qur'an, kuanzia na Qur'an 22:77 Qur'an. Kwa nini sisi tukiabudu lazima tunapeleka mpaka uso chini? Ni mafundisho yaliyo katika Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, audhu billahi minash shaitani rajim. Enyi mlioamini, salini, rukuni
Enyi mlioamini, salini. Tunarukuu namna hivi, kabla hata hatujapiga magoti tunarukuu namna hivi.
na sujuduni.
Na tunasujudu, maana yake tunapeleka uso wetu chini. Yaani unaweka hivyo, unapeleka uso wako chini namna hivi, unaweka chini hivi, unaweka chini. Sisi wote tutarudi kwa mchanga. Hii uso unaona mzuri, mwisho itaenda kuoza kwa mchanga. So usione kama ni special zaidi, lazima unaipeleka kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya binadamu. So usione kama mchanga ni adui yako. Mchanga ndio tumeumbwa kutoka kwa mchanga, na mchanga ndio tutarudi ndani ya mchanga. Na kaburini ndio watu wanaishi miaka mingi. Wewe piga hesabu, watu walikufa wakati wa Nabii Nuhu mpaka leo wako kwa mchanga. Watu walikufa wakati wa Nabii Ibrahimu mpaka leo wako ndani ya mchanga. Wewe unadhani unaishi miaka ngapi huko duniani? Unaishi miaka 100, miaka 50, unaondoka. So sisi Waislamu tumeambiwa tupeleke uso wetu mpaka chini Qur'ani. Sasa nyinyi Wakristo hii ya kupiga magoti sijui mkatoa wapi? Kwa nini Biblia inasemaje? 95:6 Zaburi inasema ukipiga magoti kichwa lazima kifike chini. Sikiza habari 95:6 ndio mnakosea pale. 95:6 kitabu cha Zaburi. Na hii unafanya kwa ajili ya Mungu, hufanyi kwa ajili ya binadamu yoyote.
95:6 Zaburi nasema, njooni tuabudu,
6 Zaburi. Sikiza, njooni tuabudu, ni ibada hiyo inaenda kufanyika.
tusujudu,
Kwanza tusujudu, maanake unapeleka uso chini unasujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sikiza, Biblia iko wazi, njooni tuabudu, tusujudu. Unaanza na kusujudu, unasujudu namna hivi, ukimaliza kusujudu ndio unapiga magoti. Na ukienda kwa msikiti tunamaliza kusujudu ndio tunakaa sasa hivi. So nyinyi Tatizo yenu moja, mwaikataa vitabu. Leo mungefuata kitabu kiko wazi kabisa, kinasema kwanza unasujudu alafu ndio unapiga magoti.
Kwa hivyo na mimi nikipiga magoti tu bila,
Kupiga magoti tu bila kusujudu kuna hatari kubwa sana, kwa sababu waliokuwa wanapiga magoti bila kusujudu ilikuwa ni hatari. 19:36 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Hiyo ilikuwa ni hatari, piga magoti tu bila kusujudu, hii ilikuwa ni hatari nyingine kubwa mno. Sijui kama ndio hiyo ama ni 20:36. Hebu niangalilie 19 Matendo ya Mitume 36. Nasema 19:36 Matendo ya Mitume 20:36 36, ni 20:36 Matendo ya Mitume.
Inasema alipokwisha kunena haya,
Alipokwisha kunena hayo
akapiga magoti,
akapiga magoti, lakini hakusujudu, amepiga tu magoti.
akaomba pamoja nao wote,
Walipopiga magoti waliomba pamoja nao wote. Malizia.
wakalia sana wote,
Wakalia sana. So ndio unaona watu wanaopiga magoti wakiomba wanalia.
wakamwangukia Paulo shingoni,
Wakamwangukia Paulo shingoni,
wakambusubusu.
wakambusubusu mnya mnya. Unaona? Sasa hii imesema wakambusubusu, mimi sijaongeza. Hebu angalia kama imeandikwa kubu. Sasa hii utabusuje watu na uko katika ibada? Hebu wewe niambie, kama Wanjiru wamekaa hapa na wewe uko hapa, alafu mko katika kupiga magoti, mkimaliza alafu ubusu Wanjiru nga nga, itakuwaje hapo?
Unaona hatari hiyo?
Hapo ni hatari. Moto itaanza kunini, alafu moto ikinini unasema moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana. Kumbe ni wewe umewasha. Sije ukawashasha moto. So ibada hii ya kupiga magoti na hatari yake, kwa sababu ni ya kubusiana. So ibada ambayo ni ya kumwabudu Mungu, Yesu anasemaje? 4:10 Mathayo. Haina kubusu hiyo. 4:10 Mathayo. Unajua nawafunza kitu ambayo huwezi kufunza sehemu nyingine. Hii nakufunza hapo, huwezi funza sehemu nyingine. Na kufunza kitu ambacho hata ukiuliza mchungaji atakwambia, ho baba kulinai wewe uko na pepo ya Waislamu ya kuuliza maswali. Ribasaika sasaka bila anatua tisa. Piga magoti tukuombee. Utawekewa hiyo. Alafu ameweka spika kama zile, ikipigwa hivyo wewe unastuka kwa masikio. Unadhani ndio roho mwenyewe kaingia sasa. Wewe mwenyewe unastuka. Unaona? Maana yake usababaishwa. Maana yake chochote utakachoambiwa utaamini na ni uongo, lazima usome. Sikiza Yesu anasemaje ibada. 4:10 Mathayo.
Inasema 4:10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Sikiza, msujudie Bwana Mungu wako, ndio Yesu anasema umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema ukisujudu ndio unamwabudu Mungu peke yake, sio mambo ya kuangukia mwenzako kwa shingo unambusu, ni unaabudu. Hii ya kupeleka uso chini. Na kwa nini Mungu ameweka hii uso watu wapeleke chini? Kwa sababu polisi ama mwalimu kwa shule anaweza kuambia piga magoti, lakini hakuna mtu duniani anaweza kuambia nipelekee uso wako ugusishe chini mbele yangu. Anaogopa hata yeye. Anajua hii kitendo kinafanywa kwa ajili ya Mungu. Lakini kupiga magoti utaambiwa pigeni magoti na tunapiga. Lakini kukuambia peleka uso wako chini uniangukie miguuni, mtu anaogopa. Anajua hii kitendo kinafanywa Mungu peke yake. 7:9 Ufunuo, 7:11 Ufunuo. Malaika pia wanafanya hiki kitendo.
lakini ndio nakuuliza, kuna wakati specific ama anytime unataka kuomba lazima nini ujizudu?
Maombi na ibada ni vitu mbili tofauti. Maombi unaweza omba ukiwa umesimama hapa. Maombi unaweza omba ukiwa unatembea. Maombi unaweza omba ukiwa umeketi. Lakini ibada ni vitendo, lazima upeleke uso chini wakati wa ibada. Na ndio unasikia Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu, sio umuombe, umwabudu.